Bora jana unizimia na simu kabisa.
Hilo sio lengo. Kujadili mambo ya jana. Tufanye kilichokutanisha leo.
Lakini wewe ni miongoni mwa agenda nilizokuja nazo.
Tutafanya kama mengineyo.
Karibuni wapenzi.
Asante.
Pia Mungu kajua kuwalinganisha, maana mmependezana sana.
Kuna kingine unahitaji kwetu?
Hapana, ni wasifu tu.
Sawa, asante. Waisha huduma kwa watu wengine.
Chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba, chozi la huba.
Carlos, mbona hujiandai uende kazini?
Siko sawa.
Mbona umebadilika ghafla?
Maradhi hayana taarifa. Nimeamka vizuri, lakini najisikia mvurugano tu katika mwili.
Sawa. Nilikuwa naomba tujadili kuhusu maandalizi ya mtoto wetu, kwa maana sijaanza kliniki na ni vyema tukiwa tunaenda wote.
Nikiwa vizuri nitakwambia. Kwa sasa nahitaji kuwa peke yangu.
We Carlos wewe. Mbona hueleweki?
Matatizo yote hii ni chozi la huba. Hey, hey, hey.
Najua hii ndio mara ya mwisho kuiona sura yako karibu yangu, maana ulichokuwa unakitaka umeshakipata.
Karibu. Naweza kujiunga na nyie?
Tuna mazungumzo ya muhimu kidogo. Tukimaliza tutakuita.
Ah, samahani.
Kwani dada una shida gani lakini?
Nimeomba samahani.
Unawekaje kitambaa kibichi mfukoni? Huoni kwamba kitatiwa harufu pamoja na uvundo? Usikiweke bana.
Usimwone kakonda ukazani hali ai, mina mashauri na nyama kilo 2 jamani. Ewa. Ah. Ah. Naona kabisa nyumba yangu sijamaliza kujenga. Haiwezekani nyumba yangu ishie kwenye renta. Hichi kitu hakiwezekani. Hichi kitu hakiwezekani. Lazima nitafute sasampa. Sasampa ndo kila kitu. Sasampa inamaliza nyumba yote. Yote kwisha. Nahamia kwenye gorofa mie. Taanza kuwatibia watu niko juu ya gorofa kwenye hisi. Hapa kama una pesa, basi hata usije. Usije jamani, usije, usije. Karibu. Ka. Wala. Karibu, karibu. Ushapata chaguo?
Hapana mganga, sikuwahi kuwaza kumdhulumu mtu mwenye nia mbaya na mimi, ila namwachia Mungu tu, na mimi atamwadhibu.
Hebu toka na miwani yako hiyo. Acha dharau kwa mganga wewe. Unanivalia miwani ili nijue na macho manne au na macho sita. Haya niambie, sasa nini kilichokuleta hapa? Eh? Na maana unanepi wewe?
Mtaalamu, mimi naomba nibadilishie sharti lingine kama itawezekana.
Ngoja niongee na wakulu, wanaongea na wakulu. Sawa? Wakisema itawezekana. Wao wanatoa kauli, mimi natimiza maagizo. Sawa? Wala.
Uwe. Ene bakulu. Ah, niwelagi. Aha. Mleomba kidaha. Eh. Sawa, sawa, sawa. Ntumayo. Ntumayo. Aha.
Wakulu wamesema watakusaidia. Watakusaidia na sharti utapewa jingine. Hiyo inawezekana. Lakini tu uwe na moyo mgumu. Kama imekushinda ya Mama Amina, basi ya baba yenu Clemence Mwandambo hautayaweza.
Sawa, nitajitahidi mtaalamu.
Sawa, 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 sawa. Hakuna tatizo. Umeelewa kijana wangu? Hapa kitu cha kwanza tunachotizama ni sapampa. Bila sasampa hapa huwezi kuongea, mkono mtupu. Waga ulambwi, huwa unakuja na pesa. Nisikilize sasa kwa makini. Kuna njia moja, ila katika hiyo njia nitakupa dawa, na hiyo dawa itafanya wewe kubadilisha maisha yako na utaishi kitajiri, kwani hutaki kumiliki makampuni, si unahitaji?
Ni njia ipi hiyo?
Okay, sawa, tulia kidogo na wasikilize wakulu. Wakulu, wakulu, huyu ni kijana mwenzetu, tumsaidie. Ni rangi wakulu. Ndo mayo, ndo mayo, ndo mayo. Sawa. Sawa. Sasa basi, wakulu bado nakupenda. Wakulu hawajakuacha njia panda. Iko hivi. Nisikilize kwa makini na maneno ya kuingie, ili kesho usije ukarudi tena kusema kwamba umekosea masharti. Sawa? Kutoka na kwamba umesema kwamba roho ngumu unayo, basi iko hivi. Nitakupa dawa, na hiyo dawa inatakiwa uitumie ndani ya wiki hizi 3. Sawa? Na ukishamaliza kuitumia, sharti lake ni hili moja, na hilo sharti haliwezi tena kujirudia. Ndo nitakuwa nimeshamaliza mkataba na wewe, sio? Umenielewa? Sasa sharti lenyewe liko hivi, itabidi utafute mpenzi mwenye jinsia kama ya kwako. Hapo wewe utakuwa tajiri mkubwa sana sana. Wala.
Kama sijakuelewa vizuri hapo kwenye mapenzi ya jinsia kama yangu, mpenzi wa kivipi yani? Kumbe mganga ni mpumbavu wewe. Kumbe ni mjinga. Yeye sijapata kuona mganga mpumbavu kama na matambatamba lako haya. Wewe ni mganga gani mpumbavu wewe? Yaani mimi kutembea na mwanaume mwenzangu? Yaani mganga ni mpumbavu kweli wewe. Yaani mimi kutembea na mwanaume mwenzangu? Hii mikoko yako ndio inakutia kichwa hii. Wewe ni mjinga mpumbavu. Mjinga kabisa wewe.
Yaani mimi nakwambiaje? Yaani wewe mimi nitakugeuza hata kunguru. Mimi wallahi nakwambia. Yaani ukija hapa unaweka wai wai wai. Mimi nakwambia ukweli. Nitakugeuza hata paka.
Yamwegela toba bielo yangu. Angeniua huyu mimi.
Shosti, hebu ngoja kwanza nikupongeze, maana hayo ndo malipo yako, maana umecheza kama chino.
Asante shoga yangu. So kwa kibishio kile. Yaani kwa jinsi kilivyo kitanashati kile kikaka, Ningekuwa mimi ningefanya juu chini babu nikipata. Sijui unanielewa?
Shosti inatosha. So kwa sifa hizo basi tena. Naomba kitambaa mimi niondoke zangu.
Hey, kitambaa nimeweka muda mrefu sana kwenye pochi yako. Sijui unasubiri nini hapa?
Sawa, asante. Haya. Asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Acha mimi nitakiwasha.
Wewe kakiwashe tena kakiwashe vizuri, si unanielewa?
Haya, poa, baadaye.
Wewe umejuaje kama ana lengo hilo?
Mimi yule rafiki yangu namjua vizuri tu. Pia samahani kwa kuchafua, maana alinipa kazi ili nijipatie kipato.
Sawa, mie sina cha kukupa zaidi ya asante.
Naomba namba yako basi.
Nina mke alafu ni mkorofi sana.
Yeah. Whoa. Yeah. Kila kukicha matatizo na
Halo. Niko ofisini kwako hapa, mbona sikuoni?
vyote vyangu mimi, chozi, chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba. Nani atanifuta machozi mimi?
Jessica, mbona kinyonge kiasi hicho? Una shida gani?
Kuna mijitu haina shukrani hata kidogo.
Jessica, sina shukrani kivipi tena?
Sijakusemea wewe. Punguza mapepe yako basi.
Okay, sawa. Bado nahitaji msaada wako.
Kwani bado mimi na wewe hatujamalizana?
Tumemalizana, lakini imekuwa ngumu yeye kunielewa. Kwa hiyo hivyo nimekuja na kithibitisho ili nisaidie kumpelekea ili aweze kunielewa.
Vitisho gani?
Nimekuja na picha ambazo tumepiga tukiwa wote. Nisaidie kumpelekea.
Chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba. Nateseka, sura yangu itaweka wapi? Matatizo yote hii ni chozi la uba.
Aruna? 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 I say, nimekuita muda mrefu sana ndugu yangu. Unawaza nini kaka?
Hey. Yaani sijakusikia kabisa yani. Nahisi labda huu upepo unaovuma masikioni nimeshindwa kabisa kukusikia. Na ndio maana tulipokuwa naita sijaweza kukusikia kabisa yani.
Pole sana mzee. Nilikuwa na mazungumzo kidogo nataka tuzungumze. Sijui utakuwa na muda.
Okay, tunafanyia wapi kikao chetu?
Wewe ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Mimi hapa sasa hivi nilikuwa naelekea nyumbani.
Basi sawa. Tuenda huko tukazungumze. Haya poa. I say.
Halo.
Halo. Mke wangu naambia.
Ah, mume wangu.
Naam.
Samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie mara moja.
Hivi unajua wauguzi waliniambia kwa kuwa napungukiwa damu mara kwa mara, sitakiwi kutembea umbali mrefu kwa miguu. Hiyo ni kwa usalama wa mtoto wetu tumboni.
Ni sawa. Sasa wewe ulikuwa unataka kwenda wapi?
Nitakuwa nashindwa kumpeleka mtoto shule.
Nisikilize tu. Huo ni udhaifu mkubwa sana kwangu. Yaani nitembee njia nzima na mtoto ambaye sio wa kwangu, na baba yake hana mpango naye. Siwezi kwa kweli.
Basi sawa, nitakuwa nampeleka mwenyewe. Pia nisamehe, maana sikujua kama itakuwa ni wazo baya mbele yako.
Yaani nimekubali mechi ianze 1-0. Eh? Bado nipate tena mambo mengine ya kumpeleka mtoto shule? Kwa hilo halitawezekana. Kwanza ni kuombe radhi kwa kitu ambacho kilichotokea kutoka kwa mke wangu. Alafu kuna jambo lingine nataka nikushirikishe kidogo nipate mawazo yako.
Sawa, tusahau mambo yaliyopita, yashafungwa nguvu. Najua shida ya wanawake iko wapi. Hapa tuongee kama wanaume, tuache kuwahusisha wao.
Unajua juzi nilienda hospitali kwa changamoto yangu ya masuala ya uzazi wangu mimi na mke wangu, na nilienda kwa ajili ya kutaka kujua nani mwenye matatizo, lakini vipimo vya daktari vinaonyesha mimi ndio siwezi kupata mtoto. Ila kitu cha ajabu zaidi, mke wangu jana ananiambia eti ana ujauzito wangu. Sasa sijui ni muamini nani, ni muamini daktari au ni muamini yeye?
Da, kwani mke wako si amekuonyesha vipimo?
Ndio.
Na daktari pia si amekuonyesha vipimo?
Ndio.
Basi amini vipimo vyao, lakini wao siwaamini.
Sijaelewa maana yako.
Kama kila mtu alikupa vipimo, lakini swali lipoje? Je, hayo majibu ni uhakika nayo?
Sawa, acha nijiandae kukabili aibu yangu.
Kwa nini aibu yako kaka?
Nimeelewa majibu yako, acha niamini vipimo vya dokta, lakini vipimo vya mke wangu naamini majibu sio ya kwangu, nitakuwa nimepigwa kaka.
Shinda moyo kaka, hakuna mtu anayejua juu ya hilo.
Kuna mtu yuko mbele yangu hapa tayari ameshajua siri yangu.
Kama uliweza kunitetea mbele ya raia ili nisife, je, niwezaje kutangaza aibu yako?
Hapa mimi naona ni bora kwenda kukataa mimba yenyewe.
Kaka, mtoto wa kusingiziwa pia ni mtoto. Kumbuka yule ni mke wako wa ndoa. Lea kwa uwezo wako wote na uepuke kuitwa mgumba.
Tesi, unapigaje simu asubuhi kama muda huu mwanangu? Unajua wazi mimi sijatoka nyumbani. Wewe unajua kabisa sasa hivi mimi niko na mke wangu Tesi. Subiri nitakupigia mpenzi wangu. Nitakupigia, subiri. Nikitoka tu nikielekea kazini nitakupigia.
Kila kukicha matatizo yananiandama, tabu misukosuko vyote vyangu mimi. Chozi, chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba. Nani atanifuta machozi mimi? Napitia matatizo, manyanyaso, misukosuko, yeah. Oh, yeah. Oh. Chozi la uba, chozi la uba, chozi la uba, nani wa kunifuta?